Naitwa Nasibu D Naimocha, mratibu wa Simba Sports Club mkoa wa Mwanza. Kimsingi tumejipanga kuelekea mechi hii, uongozi wa Simba Sports Club mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, kwa wingi wa matawi na wanachama kwa ujumla na wadau wote, tumeweza kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea mtanange wa tarehe 19 mwezi wa 11 kwa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri kwa lengo zima la kutimiza ile adhima ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha tu Ruvu lazima afungwe siku hiyo itakapofika. Kwa jambo la ujio wa kocha, sisi kama wana Simba tumepata faraja na furaha kubwa sana, na kwa hali hiyo sisi tunasema nguvu moja. Tumeungana katika hilo na kuhakikisha tunampa sapoti kwa mechi hii, kwa sababu kwa yeye ni ya kwanza. Tunataka tumdhihirishie kwamba tunampa sapoti za kutosha, na kile alichokifanya japo muda mchache naona kitaenda kudhihirika uwanjani, japokuwa tunaendelea kuona tu sisi kama wenyewe na namna timu anavyoweza kuicontrol. Tunashukuru timu iko vizuri mpaka sasa hivi mara tu baada alivyoichukua, na itazidi kuimarika. Na niseme tu kwamba wana Simba tuwe na subira kwa kipindi hiki, wakati wote tunaendelea kuirekebisha timu yetu, kwa sababu palitokea na tatizo kidogo la kitimu kama ilivyo familia zingine, lakini timu haijapotea na bado iko vizuri, wachezaji wako vizuri, viongozi wako vizuri, wanachama wako vizuri. Kwa hiyo nadhani kwa ushirikiano wetu tutafika pale ambapo tumekusudia kwa kuhakikisha kwamba tunatetea taji letu kwa awamu ya tano.
Kwa majina yangu mimi naitwa Amani Rashidi, mwenyekiti wa tawi la Isamilo. Mchezo wetu na Ruvu mi naona ni mzuri, tuna matumaini ya kushinda kwa sababu tuko vizuri, timu iko vizuri, tumejiandaa vizuri. Kwa namna yoyote tutapata pointi 3. Kuna goli 3, kuna goli 3, huo uhakika tunawapiga goli 3 hapa CCM Kirumba. Kizuri na nimepata mwalimu mzuri na wachezaji nilionao ni wazuri, alafu wanapokea mafundisho kwa umakini, wako vizuri.
Kwa majina naitwa Hafidh Ayubu, ni mjumbe tawi la Isamilo na ni mwanachama wa Simba Sports Club. Sisi tumejipanga kama tawi na tuna uhakika kwamba tushasema kwamba atakayeingia jiji la Mwanza lazima aumie. Hatutoweza kupoteza pointi yoyote ile, lazima tuwe na tupate ushindi. Wala hayanibabaishi, tushampiga mara nyingi na maneno yake hayo. Tuna uhakika wa ushindi. Yaani sisi tuna uhakika wachezaji wetu sasa hivi wako makini sana, na wale waliokuwa majeruhi sasa hivi wako fiti. Nafikiri magoli yatapatikana kutokana kwa kina Kibu Dennis, kwa Chris Mugalu, kuna mzee John Bocco, na ni John Bocco anafahamika vizuri sana. Nafikiri ndio mfungaji bora na ataendelea kuwa mfungaji bora.
Sisi hatuna wasiwasi. Kwanza timu Simba ni timu kubwa Tanzania, inafahamika mpaka Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo hapa tumeamua kukusanyika kuondoa hofu juu ya mashabiki wa Simba. Kwanza tujaze pale uwanja Kirumba, tujae kwa wingi. Kocha tumpokee, kwa sababu hatujaona naye toka amefika. Tumpokee pale benchi la ufundi, tushangilie vya kutosha. Mimi naamini kikosi pale kipo. Simba ni nguvu moja, haijawahi kutuangusha popote iendapo.